Now, Interior CS Kindiki Kithure is at Kalya area along the border of West Pokot and Elgeyo Marakwet counties for a peace meeting bringing together communities from the two counties. Let's cross over live and listen in.
One person, mtoto mmoja wa Kapyego, mtoto mmoja wa Tabach na mtoto mmoja wa Lelan, muniletee nipeleke huko. Mnataka kuende huko kwa KDF? Sawa sawa. Hao ndio watasimamia hii sehemu siku zingine huko mbeleni huko. Ndio watasaidia kujenga amani hapa na kusema waliandikwa kazi ya amani, walipewa kazi wakati amani ilikuwa inatafutwa, ndio jamii zetu zikae pamoja hapa. So hiyo majina mtapatiana, taletewa kule Nairobi, either by the governors ama wale mtataka kutuma kule Nairobi. Vile vile nataka niseme ya kwamba nimesikia you have asked us to relocate the us to come. Si namna hiyo? Unataka iende wapi? Iende wapi? Kabushi. Kwa nini? Hapo ndio kuna maneno. Waende Kabushi. Wahame. Saa hii wako wapi? Wako wapi? Hospitali. Wanafanya nini hospitali? Si hospitali ni ya wagonjwa ama karibu na hospitali? Si ni karibu na hospitali? Wako karibu na hospitali? Wako ndani. Na shida iko wapi? Shida iko wapi? Hapo mnataka waende kunaitwa Kabushi. Haya, tutawahamisha. Tutawahamisha na hata tutawaongezea. Sababu wako hapo kwa niaba yenu, kwa maslahi yenu, kwa usalama wenu. Ni kufika hapa leo, tumefika hapa kwa sababu niseme kufika hapa leo ni kwa sababu Mheshimiwa Rais wakati alikuwa anaomba kura alipitia pande hii ya West Pokot, Elgeyo Marakwet, na mkamueleza mko na shida ya usalama. Si ni kweli? Na akawaahidi yeye mkimpatia kura na Mungu akimjalia akuwe rais wa Kenya atamaliza hii shida ya ukosefu usalama. Si namna hiyo? Sasa ndio nimesema huyo rais mlichagua ndiye amenipatia hii kazi na ndiye amenituma nikuje hapa ili nihakikishe ile ahadi alitoa imetekelezwa. So nilikuwa naomba kama mtanituma salamu kwake, nikimuona nimsalamie. Nimsalamie? Are you sure? Nimwambie mko chonjo. Are you sure? Mtamtatia nafasi ya endelee kushughulika na mambo ya uchumi wa Kenya. Amuko kwa ile mambo ya sufuria? Amuko kwa sufuria? Muko kwa mashamba yenu kutafutia watoto wenu riziki. Very good. So hiyo ndio tunataka. Tunataka Kenya yetu iwe nchi salama, nchi ya kisasa, nchi ya kistaarabu, sio nchi ya mambo ya upuzi, mambo ya kuuana, kuiba ng'ombe ya jirani, unaua jirani, mambo ya kwenda kuvunja vunja vitu vya watu ukijisingizia ati ni siasa unafanya. Sisi nataka ieleweke, hatuna shida na wale ambao ni wanachama wa upinzani kuwa na maoni tofauti na maoni ya wale wako kwa serikali, kwa sababu upinzani uko na haki ya kidemokrasia ya kufanya mambo yao na kuwa na sera tofauti na sera ya serikali. Ile hatutakubali ni mtu yoyote kujificha katika mambo ya siasa akijizingazia yeye ni mpinzani, kuvuruga amani ya nchi. And nobody will get away with crime in Kenya. Nobody. The same way, nobody will hide behind tribe and culture to hurt our security. Wengine wanasema ati wao ni Warani, ati wao wanajua mila inasema wafanye hiyo mambo ya wizi wa ng'ombe. My friend, hiyo mila imepitwa na wakati. Na hiyo mila lazima iwe ni mila ile inaambatana na sheria na katiba ya nchi ya Kenya. Kwa hivyo mtuachie tu muda kidogo, tutanyoroshana na hao watu. Hii msitu tumefungua leo na tunaweka operation hapo, na tutahakikisha tumesafisha hii msitu. Wakora wote tutawasafirisha, tutawasafirisha. Njia ni mbili, aidha wajiondoe hao wenyewe kwa hiari ama tuwaondoe kwa lazima. Njia ni ngapi? Njia ni ngapi? Wakora wachague kama watajiondoa kwa hiari polepole ama tuwaondoe kwa lazima. Watu wameteseka siku mingi, watu wamehangaika siku mingi. The time for the suffering of the people of this country, the people of the North Rift, that time of suffering has come to an end. And I want to promise you, we will not release our foot from the pedal. Hatutaachilia hii safari mpaka tuwe na amani ya kutosha. Nawashukuru sana, nawapongeza. Nataka nitamatishie hapo na niwatakie baraka ya Mwenyezi Mungu. Mkirudi manyumbani, mkute watoto wenu wako salama, na watoto nyinyi msomeni, nyinyi ndio Kenya ya kesho. Nchi yetu inawategemea kesho. Sisi watu wazima siku zetu ni kidogo za kuwa na nguvu ya kufanya kazi. Nyinyi ndio wazazi wa kesho, nyinyi ndio mawaziri wa kesho, nyinyi ndio askari wa kesho wa polisi, nyinyi ndio wanajeshi wa kesho, nyinyi ndio walimu wa kesho, nyinyi ndio governors wa kesho, nyinyi ndio MCAs wa kesho. Mufanye bidii na muwe na nidhamu, msiwe na ujeuri, mutii wazazi, mutii walimu, na tukifanya